Mtazamaji, tuko moja kwa moja katika tamasha kubwa, tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Mafinga Praise Concert, na mbele yako natumai umekwisha kuanza kumshuhudia. Huyu ndio mwandaaji mkubwa wa tamasha linaloitwa Tumaini Festival. Madam, hongera sana na umependeza mno.
Asante, nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Una wadau wengi sana na wamekuwa wanakufuatilia kila siku, lakini kwa faida ya wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kutembelea kwenye platform hii, wanatamani kufahamu majina yako rasmi ya kiserikali.
Asante, naitwa Tumaini Msowoya, ni daktari wa philosophy, mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoa wa Iringa, lakini ni kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuwa nikiandaa matamasha haya ya Tumaini Festival. Huu ni mwaka wa pili sasa. Nadhani Iringa tumemaliza tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka wa 2024.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Kuna mahusiano gani kati ya Mafinga Praise Concert na Tumaini Festival?
Asante. Mwaka jana wakati nimeandaa Tumaini Festival, baadhi ya wachungaji waliotoka Mafinga kuja Iringa walifurahia, wakasema kitu kama kile watakuja kukiandaa Mafinga.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Tumaini Festival tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana, Mafinga Praise Concert ilizaliwa. Mwaka huu sasa ni mara ya pili. Kwa hiyo Tumaini Festival inatimiza mwaka wa pili, lakini mimi nafurahi kwamba imezaa mtoto na mtoto anatimiza miaka 2 pia.
Unadhani, hongereni sana.
Asante sana.
Unadhani madhumuni ya Tumaini Festival na Mafinga Praise Concert ni mamoja au kuna tofauti?
Ndio, madhumuni ni mamoja. Dhumuni kubwa ni kumuinua Mungu wetu, ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Na ndio dhumuni ya Tumaini Festival. Tunatofautiana tu majina, ile ni Tumaini Festival lakini hii ni Mafinga Praise Concert. Lakini dhumuni ni moja tu, kuinua jina la Mungu.
Sasa kwanza nilipata fununu kidogo, kama mwandishi unafahamu ya kwamba Tumaini Festival inakwenda kupiga hatua kutoka Tanzania na kwenda nje ya Tanzania. Kama mkurugenzi sana mwandaaji mkuu wa tamasha la Tumaini Festival, unaweza kututhibitishaje kama watazamaji na wafuatiliaji wako?
Oh. Asante. Tumaini Festival tunajiita Africa Get Ready na tulishajiita Afrika. Nadhani baadaye tutajiita kabisa World Get Ready, yani kwa maana ya dunia nzima. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tumepata mwaliko Rwanda, tumepata mwaliko Kongo, lakini na South Africa. Na bahati nzuri wewe ni miongoni mwa mashuhuda, na bahati nzuri wachungaji wote wameniambia. Kwa hiyo tunachokifanya sasa tuko kwenye maandalizi. Mwezi wa 4 tutaenda Rwanda kuangalia mazingira ili tuweze kufanya concert yetu kule Rwanda. Yes.
Hongereni sana kwa hatua hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Nakushukuru sana. Unadhani pengine tunapokwenda kumaliza sasa, wewe ni miongoni mwa waandaaji wa tamasha hili Mafinga Praise Concert, kiini hasa cha tamasha hili lilikuwa ni nini hasa?
Ndio. Unajua mimi nimekuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kiukweli kwa mkoa wetu wa Iringa nilikuwa sijaona matamasha aina hii. Mimi nilikuwa naona tu zinduzi za albamu na ndani ya zinduzi ni michango mwanzo mwisho, kiasi kwamba unashindwa, yani hakuna nafasi ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo itaimba dakika 2, itakatishwa, italetwa soda, itapigwa mnada. Kwa hiyo ule uwepo wa Mungu unakosekana. Nilitamani tuwe na kitu ambacho yani watu wakiingia waje wasifu bila kuwa na biashara au chochote hapo katikati. Kwa hiyo